Siku ya mavuno. Sikukuu ya mavuno leo. Mavuno ni nini? Kibibilia mavuno ni sikukuu. Kwa tunavyofahamu kwa habari ya sikukuu ni sherehe. Kwa hiyo sikukuu ya mavuno ni sikukuu maalum ya mashangilio na kutangaza ushuhuda ama shuhuda za matendo makuu ya Mungu katika kututunza kwa chakula, mavazi, malazi na mahitaji yetu mbalimbali. Wana wa Israeli kila walipovuna, hali ya hewa nchi nzima ilibadilika. Misamiati nchi nzima ilibadilika. Mioyo ya watu nchi nzima ilikuwa na furaha. Nyuso za watu zilikuwa zina nuru. Kwa maana wanamtukuza Mungu. Ametupa chakula, tutauza chakula. Ametupa ada, tutauza chakula, tutapata mavazi, tutauza chakula, tutalipa madeni yetu. Kuna jambo Mungu ametufanyia. Kwa hiyo ilikuwa ni shangwe, na waliadhimisha sio kwa siku moja, waliadhimisha mfululizo wa siku. Walipika, walichinja, wakamtukuza Mungu kwa maana Mungu amewapa mavuno. Haleluya. Na Wachaga walikopi vizuri hiyo kitu. Kasoro. Wachaga walikopi vizuri hiyo kitu, wakiwemo watu wa Old Moshi. Ilipofika siku ya mavuno, walipamba kanisani kama ambavyo kanisa letu limepambwa vizuri leo. Na walipobeba mavuno yao, walipamba ndizi zikawekwa na maua, kamua kanafungiwa ua kule nyuma. Wanaenda kwa shangwe, wanaenda kwa furaha. Kuna mashangilio katika nyumba ya Bwana. Huku kwenu mmewahi kuona hiyo? Sijui kutana nawapiga madongo. Jamani, hii kitu ya kupamba sadaka wewe umewahi kuona? Uliona wapi? Hasa kuna sehemu wanapamba. Kwa nini sadaka inapambwa? Kwa sababu ni sikukuu. Sio unapeleka sadaka afu tena unavimba mpaka mchungaji ashindwe kuelewa kwamba kuna bifu hapa au nini. Unaenda kwa furaha, unamtukuza Mungu. Haleluya. Hey, Waisraeli walifanya hivyo na sisi tumejua hicho kitu cha Israeli, ndio maana tukafanya hivyo. Na kama hatufanyi basi bibi zetu walifanya na babu zetu. Na kama walifanya, turudi kwenye misingi kabla hizi mvi zilizoko hapa zijaondoka. Kama mnaelewa mpungie mkono. Usiponielewa utanielewa Jumatatu ijayo. Kwa hiyo ni sikukuu. Mapambo yalikuwepo, mashangilio yalikuwepo, nyuso ziling'aa kwa furaha. Na ile sikukuu waliipeleka madhabahuni, hekaluni, waliandamana wote wakapanda Yerusalemu. Wakapanda na punda zimebeba mizigo mpaka zinalemewa, wakapanda vichwa vimejaa mzigo, wakapanda na farasi na magari yamebeba vitu, wanapeleka madhabahuni kwa Bwana. Wanapeleka vikafanywaje huko? Vikaliwe. Vikaliwe na nani? Na makuhani. Unajua sasa bahati nzuri yenyewe mchungaji wenu ni modo, lakini sharika nyingine mchungaji ukiwa na kakitambika kwa sharika wanapata shida. Lakini ilikuwa ndio sababu makuhani walioko hekaluni madhabahuni wawe na chakula. Imeandikwa katika Malaki, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Chakuliwa na nani? Sema baba mchungaji. Sasa kwa sababu sisi tuna mfumo, baba mchungaji akila mwenyewe askofu atakufa njaa. Kwa hiyo baba mchungaji anakula hapo kidogo, inakatwa hapo 13%, 8%, mkuu wa jimbo naye anapelekwa hapo kidogo ale, nakatwa hapo 13%, askofu naye anapelekwa hapo kidogo ale. Lakini sio kula tu, na kufanya maendeleo. Haleluya. Haleluya. Usisahau, ni sikukuu ya mashangilio na furaha. Kwa sababu gani? Mungu ametupa chakula, Mungu ametupa nguo, Mungu ametupa malazi, Mungu ametupa ada. Kwa hiyo tumepata, tumefurahi, acha tumpelekee Mungu na yeye. Lakini kule kanisani Mungu hayupo. Hayupo, lakini kuna mwakilishi. Ni nani? Ni watumishi wa Mungu walioko kule, wainjilisti na wachungaji na wakuu wa majimbo na askofu, na wao wakapate ada ya mtoto, na wao wakapate chakula, ili tufurahi wote. Mungu azidi kutunyeshea mvua za baraka. Haleluya. Kama unaelewa nipungie mkono. Kwa hiyo niote kitambi au nisiote kitambi? Nikiota kitambi tusigombane. Na nikiota kitambi kama hamleti sadaka, mujiulize nimekipata wapi. Okay, tuachane na hayo. Kwa hiyo sasa ni sikukuu, na inasema hivi katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 mstari wa 16 mpaka wa 17, tena sikukuu ya mavuno hayo, malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani, tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani, yani jasho lako. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana na mavuno. Na nini? Na jasho lako. Jasho la mchungaji, si unaona anatoka jasho eh? Si unaona anatoka jasho? Jasho langu mimi ni kuwahubiria nyinyi na kufanya uinjilisti. Na wewe jasho lako kule ulikohangaika umshirikishe na Mungu. Haleluya. Sasa kwa misingi hiyo nataka niende spidi kidogo tuweze kumaliza. Kwa misingi hiyo tuna aina mbalimbali za mavuno tatu nakwambia. Moja ni mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama. Kule kwetu tunatoa sadaka ya viumbe hai siku ya Pasaka. Mavuno ni fruits, ni products, ni kitu chochote unachovuna mahali ulipotaabikia. Kama wewe ni mwalimu, ukipata mshahara umevuna kutoka kwenye kazi yako ya ualimu. Kama wewe umejiajiri kwenye kazi fulani, ukikusanya ile faida uliyopata ni mavuno. Kama umelima, saa ya kuvuna ikifika ni mavuno. Kama umefuga zikazaa kuku zikawa nyingi ni mavuno. Original ni moja, mtetea. Alafu huyo mtetea ana matunda yake vifaranga 10, 15. Hapo ni mavuno. Sasa haya mavuno yote ni mavuno, maana niliweka moja nimepata tatu. Niliweka moja nimepata 10. Nilianza na 4, sasa hivi nina 20. Hizi zimetoka wapi? Ni zaliko kutoka kwenye investment yangu. Nilianza na laki, sasa hivi nina milioni. Kwa hiyo hizi 9 zote zimezaliwa na ile laki. Kwa hiyo ni mavuno. Nimeotesha mbegu moja ya muhindi, imetoa mahindi matatu yako hivi. Kadhalika nimeotesha laki moja, imezaa laki 3. Kwa hiyo kuna sehemu ya Mungu hapa. Hallelujah. Sasa hii haya mavuno yanaletwa kwa namna tofauti. Mtu anapoleta sadaka ya fungu la 10 ni 10% ya alichovuna kutoka kwenye ajira yake au kwenye biashara yake, au mwingine amelima huko Shinyanga wapi, ameshindwa kusafirisha, ameuza, amepata milioni 10, analeta milioni 1 madhabahuni. Mchungaji akipokea anasema ni fungu la 10, lakini yule aliyetoa anajua nimevuna wapi. Hallelujah. Kwa misingi hiyo sasa, hata mbuzi, hata ng'ombe, Mungu anataka mavuno yake. Kama kuna utamaduni ndani ya usharika kwa sadaka ya viumbe hai, ile siku ikifika ujue unaleta mavuno uliovuna kwenye mifugo yako, ulete vizuri. Hallelujah. Sasa hii kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 34 mstari wa 19 anasema hivi: kila kifunguacho mimba ni changu mimi, na wanyama wako wote Walio waume, wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na wa kondoo na mzaliwa wa kwanza wa punda, utamkomboa kwa mwanakondoo. Yaani punda, huwezi peleka punda kule kanisani kwa sababu punda haina kazi kule kanisani. Kwa hiyo utapeleka kondoo badala ya yule punda. Kama tunaelewana, nipigie mkono. Na mtoto wako wa kwanza ilitakiwa amtumikie Mungu hapa, akae huku, awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe mtu yoyote huku kanisani, sio wa kwako, ni wa Mungu. Kwa hiyo utamkomboa na yeye. Utaleta sadaka huku, mwambie Mungu, nashukuru umenipa mtoto wa kiume, najua huyu alipaswa kukutumikia wewe, lakini Mungu kwa kuwa hataweza kukaa hapa kanisani siku zote, ninaleta huyu kondoo, ninaleta huyu mbuzi, ninaleta huyu ng'ombe, ninaomba pokea sadaka hii, bariki maisha ya mtoto wangu popote atakapokuwa, afanikiwe, yasimkute yaliyomkuta Yona. Sina uhakika kama amenielewa. Ukichaguliwa kuwa mzee wa kanisa ukikataa, mikosi itakuandama. Nimesemaje? Ngoja nirudie. Ukaletewa wito ukasema, jamani, pale kwenye kitongoji chenu tunaona tu wewe uwe mzee wetu pale, kwa sababu mzee fulani sijui ameingiwa na liroho gani, ameandika barua ya kujiuzulu, sasa tunaomba uwe wewe. Hey, mama, mimi kwa kweli nakuaga bize. Kwanzia hiyo siku uliokataa, washarika wote angalieni maisha ya huyo mtu. Sijui kama amenielewa. Ngoja nirudie mara ya tatu. Ukionekana unafaa kumtumikia Mungu huko kanisani, ukikataa, maisha yako yanaanza kuvurugikia kuanzia usiku uliokataa. Kwa sababu akili yako inakwambia umemkatalia mchungaji, lakini Mungu anasema umenikataa mimi. Yaani nasikia Roho Mtakatifu ananiambia ili jiwe kuna mtu linamwangukia. Kwa hiyo narudia mara ya nne. Ukipelekewa kazi ya kumtumikia Mungu, mwalimu wa Sunday school, mwalimu wa kikundi cha habari njema, mzee wa kanisa, mwenyekiti wa jumuiya, ukajiona uko busy sana, au ukajiona hey, mimi sitaki kanisani kuna majungu. Yaani nimekwambia sitakubali. Kataa. Lakini kuanzia hapo mambo yako yatavurugika. Haikuwa kwenye bajeti yangu ya kuongea, lakini Mungu ameniambia niseme hivyo, maana kuna watu kinawahusu. Kama unanielewa nipungie mkono. Kwa hiyo sasa, wazaliwa wa kwanza walipaswa kumtumikia Mungu. Wasipomtumikia Mungu, ili kuepuka ule mkosi kwenye maisha yao, wanakuwa compensated, wanafidiwa na kitu madhabahuni, ili wakienda kule wafanikiwe, afu walete hela madhabahuni, wamtumikie Mungu kwa njia nyingine badala ya kuvaa kanzu. Haleluya! Kwa misingi hiyo, mavuno ni vitu vyote vya kwanza. Umewahi kufugiwa ng'ombe? Ukifugiwa ng'ombe unasali sala gani? Ila kwanza hata likitoka dume haina shida, lakini Mungu saidia tu ndama ya pili iwe jike. Kwa nini? Kwa sababu ile ya kwanza unampa aliyekufugia ng'ombe, si ndio? Au unaongea na watu ambao wako nje ya utamaduni naoongelea. Ukifugiwa ng'ombe au mbuzi, cha kwanza kinachozaliwa unapeleka wapi? Kwa mwenye mfugo, si ndio? Sasa kama umenunua ng'ombe yako, umepata wapi? Ni Mungu amekupa. Kwa hiyo ikizaa, mpelekee mwenye ng'ombe ng'ombe yake. Si kama umenielewa? Ngoja nirudie mara ya mwisho. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Yaani ukiotesha mgomba, ukizaa ile ndizi ya kwanza peleka kanisani, maana huo mgomba sio wa kwako na sio wewe umeusababisha ukaota, hujaliwa na fuko mpaka ukazaa. Kwa hiyo mpelekee mwenye mgomba, pelekee ya kwanza. Ukifuga ng'ombe, pelekee mwenye ng'ombe ya kwanza. Hey, mchungaji utahubiri hapo ndama kabisa. Upeleke, kama unaelewa peleka ili umuone Mungu kwenye maisha yako. Tupungiane mkono kama unanielewa. Aina ya pili ya mavuno ni mazao ya kwanza mashambani, malimbuko. Nayo ni mavuno.
Mambo ya Walawi mlango wa 23 mstari wa 10. Nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Yaani Mungu anawaambia ninawapeleka Kanaani, mkifika kule Kanaani, chochote mtakacholima mkivuna malimbuko pelekeni madhabahuni. Aina ya tatu ya sadaka ya mavuno ni zaka, ambayo ni fungu la 10. Ukilima, Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Chochote unachofanya, umelima, umevuna gunia 10, gunia moja ulipeleke mavuno ni 10%, ni zaka kutoka mashambani. Kwa misingi hiyo, kila fedha inayopita kwenye mikono yako ni mavuno kutoka kwenye chanzo ilikozaliwa. Kwa hiyo 10% ni zaka, lakini tunaita mavuno kilichovunwa kutoka kwenye mzunguko. Leta madhabahuni. Kwa nini ulete madhabahuni? Faida ya kutoa. Malaki anasema kwa kufanya hivyo nitafungua madirisha. Yaani kule mbinguni kuna madirisha ya watu. Tukisajili wachezaji wa Yanga tunafanyaje? Sijui kuna dirisha dogo kwenye usajili. Ukienda chuo Kalabosh, ukienda chuoni unaenda kuapply chuo ama umepata visa ya kwenda kusoma nje, ukichelewa wanakuambia kwa bahati mbaya chuo tumeshamaliza usajili, ila hebu subiri mwezi ujao litafunguliwa dirisha dogo. Yaani ni last chance, golden chance. Fursa nyingine itatokea ya dharura ili kuwasaidia na wale waliochelewa. Kwa hiyo ukisikia timu inasajili kwa dirisha, maanake mlango wamekuta umeshafungwa. Imeshindikana kupitia mlangoni kwa sababu nimechelewa, au kwa sababu za uwezo, au kwa sababu ada ilikosekana. Kwa hiyo wanakuambia mlango umeshafungwa na walipita watumia hapo mlangoni, lakini kuna kidirisha tumefungua hapo. Haleluya. Ina maana watu wanaotembea kwenye njia ya Mungu, malango ya mbinguni yako wazi kwa ajili yao. Lakini unfortunately, kwa bahati mbaya ukajikuta umechelewa, mlango wa neema umeshafungwa. Mungu anakuambia nimekufungulia dirisha hapa, leta sasa zaka kamili. Pamoja na kwamba mlango nishaufunga, lakini nitakufungulia na madirisha yako mengi hapa unayoweza kupitia. Kwa leta zaka kamili, nikufungulie madirisha. Haleluya. Nikufungulie madirisha ya chance, nikufungulie madirisha ya mtaji, nikufungulie madirisha ya mashamba zaidi, nikufungulie madirisha ya ng'ombe zaidi. Kuna milango, lakini mlango wako umefungwa, ila nina madirisha. Ukinijaribu kama uamini, anasema nijaribuni kwa njia hiyo. Haleluya. Mungu anaona kama anapoambia Waisraeli hawaelewi, kwa anasema kama uelewi wala uamini, you just test. Nijaribu. Biblia inasemaje? Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Anasema Mungu hajaribiwi, maana hata yeye hamjaribu mtu. Lakini kwa habari ya kutoa anasema nijaribishe. Mimi sio wa kujaribishwa, lakini kwa habari ya kutoa nijaribishe. Na ukisha nijaribisha, kaa uone kama sitafungua madirisha. Na haya madirisha yataleta mpaka utakosa mahali pa kuweka. Haleluya. Pungieni mkono kama unanielewa. Sasa kama umeshindwa kupita pale mlangoni, basi rukia hata dirishani. Tuko pamoja? Kwa hiyo kutoa mavuno kuna faida. Faida ya kwanza ndio hiyo, inafungua chance. Kuna fursa nyingi kwa ajili ya maisha yako ambazo zimekuwa locked to somewhere, zimefungwa tu mahali fulani. Unahitaji password, unahitaji code. Password na code mojawapo ni kutoa. Na sikizeni niwaambie, kwa habari ya kutoa, haiangaliagi mlokole au sio mlokole.
Yaani anayetoa hata kama ni mpagani, maisha yake hayawezi kufanana na mtu mchoyo. Sina uhakika kama umenielewa. Yaani ukiwa mlokole afu mchango wako ni maombi, utajaa roho ya maombi tu. Yaani ukianza baba utajikuta umeomba masaa 6, lakini ukitoka hapo huna dala mfukoni. Kwa nini? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama wewe unapanda maombi tu hutaki kutoa hela, utaendelea kubarikiwa uombe. Mwenzako anayetoa hela anapewa hela, anayeomba anapewa maombi. Na sisemi hivi kwa sababu mimi siombi, mimi naomba. Mimi nikiamua kutoka nyumbani naenda kwenye maombi, napanda mlimani nakaa hapo siku 7. Sili sinywi mpaka narudi nyumbani. Lakini nimegundua ya kwamba maombi hayaleti hela, yanakufungua tu akili. Utatoa shingapi ili upate shingapi? Kama unabisha funga na kuomba afu usitoe uone, upate kitu yote. Lokole ambao hatoi hela. Oh. Usijisikie vibaya kama ukisikia pa. Ukisikia pa, ukirusha jiwe, ukisikia wuu, ujue huo limemlenga. Lakini kwenye vita ukisikia pa, jua hiyo imekukosa. Ukiwa vitani ukisikia risasi imelia, jua imemlenga mwingine, kwa sababu ikikuingia utapata muda wa kusikia. Haleluya. Mavuno yanaweza kumpa mtu kibali. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Ndio maana nimwambia siku ya mavuno sio siku ya kununanuna. Mungu anauliza mbona umekunjamana uso? Anamwambia kama ungetenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde. Yaani baada ya Kaini na Abili kwenda kutoa sadaka, Abili alirudi akiwa na furaha, maana alitoa kwa moyo wake wote. Kaini alirudi amekunja uso. Yaani mkiambiwa kuna kazi ya kufanya ya Mungu hapa, wale wanaotoa vizuri wanatoka kwa furaha. Wale wanaotoa kiuso kimekunjamana hivi wanaenda, mimi nakwambia pesa zetu zinapigwa hapa. Ni mwaka jana tu tumefanya hichi. Ni juzi tu ule mchango sijui kimepanda kashuka. Uso uko hivi. Kwa hiyo nini kinafuata? Dhambi inakuotea. Sijui kama mnanielewa. Kadiri ambapo wewe ni mchoyo ndio ambapo unazidi kupata sio dhambi ya uchoyo, dhambi ya rere. Watu wachoyo wanaishi sana. Lakini sio watu wa tela. Ila huko kwingine huko mtu ambaye hatoi. Oh. Mbona Roho Mtakatifu ananiambia niongee kwa msisitizo hapo? Lakini siongee, utakuwa umenielewa tu. Kwa hiyo Mungu aliliona hilo tangu Kaini. Mungu aliona kuna dhambi itakuja juu ya Kaini kwa sababu ya uchoyo wake. Kwa hiyo dhambi inakuwa tena sio ile uchoyo, bali dhambi inakuwa ni kinachozaliwa baada ya uchoyo. Mtu anayetoa, akitoa anajisikia raha, yani nilipata vita kwenye ile sadaka lakini nashukuru Mungu nilitoa. Anatoka na furaha. Mungu anamwambia kwamba kama ungefanya vizuri usingepata kibali. Sikiliza. Umekuwa mgumu wa kumtolea Mungu, umeeneza maneno ya mabaya huko mtaani, umekosa kibali kwa mchungaji. Wakiwa kwenye baraza, mzee wako wa sijui ni Sharo, sijui ni Mfongo, sijui ni kitongoji, sijui ni nini, huyo mzee wako wa hilo eneo kwenye baraza la usharika anasema kweli mama nani ndo alikwamisha yule mama, alipita nyumba kwa nyumba baraza zima, unakosa kibali. Wote wanapokea taarifa yako mbaya, unakosa kibali. Unashangaa unakosa kibali, unakosa kibali. Ukienda sokoni unashangaa ndizi zako zimebaki. Mpaka unamwombea mama nani, jamani naona za kwako umemaliza, niuzie na hizi za kwangu. Kibali imeondoka. Mbea. Ngogwe ngogwe, kila saa ngogwe na ngogwe ilivyo chungu. Mungu aliliona hilo kwa Kaini akamwambia ufanye vizuri upate kibali. Usipokuwa makini dhambi inakuotea. Akaenda akamuua ndugu yake. Na wewe unapokuwa mzito wa kumtumikia Mungu, unaua kazi ya Mungu.
Unaanza kufundisha watu wengine ujinga wako. Shetani akikusaidia unapata hapo watu wawili watatu wanaoungana na wewe ambao hawakuwa na hiyo ajenda ya kuungana na wewe katika hiyo tabia ya kutokumtolea Mungu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo unaanza kushangaa unakosa kibali, hata mume wako anakuwa hakuelewi elewi kidogo. Kidogo unashangaa kikoba kimekuzingua. Hujakaa sawa, mume wako anashtukia kumbe ulikuwa umeshaanza kuweka rehani nyumba yake, anakutimua. Mungu nisaidie. Si nikasema maneno ya kuwaumiza hapa. Wamama tupo pamoja? Kuna mtu amechafukwa? Inatakiwa hivi. Kazi ya Mungu kama uelewi, funga domo lako, nyamaza. Hata kama utoi, usitoe, lakini usiongeongee. Pungie mkono kama unanielewa. Afu Roho wa Mungu ananiambia niwakumbushe, ukipewa kazi ya Mungu ukikataa, takula kwako. Kutakuwa kuna mtu Mungu anaongea naye, haiwezekani nirudie rudie kila saa. Unachaguliwa kufanya kazi ya Mungu, afanya Namaliza rafiki zangu. Nafikiri inatosha kwa leo, tusimame. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa zaidi ya tuomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niyo. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unirehemu pale ambapo nimekosa uaminifu katika kukutolea. Ninaomba unirehemu pale ambapo nimekuwa chachu ya kukwamisha kazi yako na utumishi kwa njia ya matoleo. Ee Bwana Yesu, kwa neema yako kumbuka sadaka zangu na matoleo yangu niliyokutolea wewe tangu ujana wangu. Kwa sababu hiyo ukanibariki kwa baraka zote ulizoahidi ya kwamba utanifungulia madirisha ya mbinguni na kunibariki kiwango ambacho hapata kuwepo nafasi ya kutosha kuziweka baraka zako. Katika jina la Yesu, pokea sadaka zangu na matoleo yangu, na unapopokea, ee Bwana Yesu, ninakusihi ukanibariki kwenye mashamba, kwenye mifugo yangu, ajira yangu, biashara, watoto wangu, mwenzi wangu, wazazi wangu na wajukuu wangu. Nakusihi Bwana, pale nilipokosa uaminifu leo, unipe wepesi na neema ya kufanya bidii, na Jumapili ijayo niweze kukutolea zaidi. Katika jina la Yesu, amen. Tukae.